Mafansi, kama mnaona tunaendelea na ile movie tulikuwa nayo. Tulipata bibi yangu nilipata akiwa na mtu, ndio tunaendelea leo. Tunazungumzia leo tulimpata niambie kama atarudisha gharama yangu nimewatoanisha. But huyu jamaa aliniambia leo ananipea pesa yangu. Nilisema pesa yangu unanirudishia leo.
Mimi zangu nakurudishia na ile pesa mimi naweza pata, mimi hapo nikupea ngiri 150.
Mm. Mm.
Ndio maneno tufanye nini?
Mm.
Tusameane, unisamehe.
Sasa nikikusamea hapa utarudi kwa bibi yangu tena.
Sitarudi, sitarudia tena.
Unajua unaweza niambia utarudi kesho nikupate tena mko na yeye.
Mimi sitarudi tena.
Maendio utarudi kwa hiyo nini tena hapo?
Hapana, sitarudi, si umenisaidia, si hadi nishasoma lesson yangu.
Mm.
Mm.
Najua umeniambia hutaki watu wakuone uso. Nikakuhurumia juu ni bibi yangu bado nakuhitaji, lakini mi naona hapo umenifanyia mbaya. Ni kama kutaka nipatwe na pressure.
Aa, si nimekuambia unisamehe.
Mm. Juu sasa hata nikikusamea leo kesho utarudi udanganye ukubali. Kwa nini alikudanganya? Nini ulipendea huyu nini kusema kweli?
Ni alinidanganya.
Mm.
Mm.
Utarudi kuja na matili tena mwambie hakuna iko hivi na hivi.
Hakuna, sasa wengine hata wanisaidii.
Eh.
Si wewe ndio unanipea kila kitu.
Mm.
Mm.
Sikatai nakupea kila kitu na kusimamia. Nini umekosa hii nyumba unaona penye iko nimekupangia nyumba mzuri ukiingia huko ndani. Hakuna ni kitu hauna. Sasa ama mimi siwezani kazi yangu ama nini nakuanga mbaya hapo juu. Hata mimi niliangalia nikashindwa nini mbaya inaendelea hiyo kitu ikaniuma. Iliniudhi.
Hakuna, haitajirudia tena.
Juu naona mpaka jirani mlisema alikasirika akaenda hataki kuona hii kitu tena. Juu jirani ameniambia si safari ya kwanza, safari ya tano. Wewe umefanya hiyo maneno siku ngapi?
Si leo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Hatujaifanya na yeye na hata simjui.
Na mbona jirani ananiambianga na wewe umetembea siku ngapi hapo?
Mimi ni vile kuongea naye lakini sasa ikafanyika hivyo, lakini mimi nimekubali, lakini sitarudia tena.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi kuna kashamba niko nako mahali.
Mm.
Hiyo kashamba nitaenda nikaweze mimi nikupee hii pesa.
Mm. Juu unajua hakuna kitu mbaya kama mboma ya mtu ametengeneza amewita imefika hapo.
Mimi nitakulipa. Sitarudia.
Ndoa inakuanga ni hiyo shamba.
Eh.
Na kama saa hii wewe uko na bibi saa hii wako saa hii upate ameenda hiyo utasema nini? Unajua kitu ni uchungu sana.
Hapo nilikosa, lakini document niko nazo za shamba, mimi nitafanya nini?
Mm. Mm.
Kwa short nikupee hiyo pesa, mimi unisamee, unisamee.
Mm. Juu unajua hiyo siku tuliweka umbili watu waone juu hiyo kitu sasa nishindwa hii kitu imenifanya aibu hata kutoka inasikia gumu. Si tembea huko nje watu wakiniona wananicheka. Unajua hivyo?
Mimi nilionanga mrembo.
Nitapita wapi?
Sikuwa najua kama ameoleka.
Mm.
Niliona mrembo tu, sikuwa najua kama ameoleka.
Wewe ukuuliza hii mboma venye imetengenezwa hiyo ndimo anatoanga pesa wapi ya kulipa ile nyumba?
Mimi nasema nitakulipa hiyo gharama, unisamee tu.
Mm.
Hakuna haja unifunge.
Unajua nayo sikatai, unaweza ukanipea pesa leo tena kesho nikupate. Kama itakuwa hakuna ya kurudia.
Mimi sirudii.
Hapo tutaongea tuone kama tutaelewa nawe na kama itakuwa ngumu mimi nitaita mzazi wa huyu mama. Tuongee naye tukae chini. Ndiye.
Sasa babe, si nilikwambia usiite mom, usiite dad. Sasa mbona una involve wazazi na tunaweza solve issues zetu peke yetu?
Hutaki niwaite.
Mbona uwaite? Si tu solve tumalize. Si alisema atakulipa gharama.
Mm.
Eh, kwa short tumalize.
Pia mimi nishasoma lesson yangu. Mbona nirudie tena?
Juu hata mimi siwezi kubali mzazi wangu anijui maneno. Mimi nataka tu short tumalize hii maneno tukiwa na wewe.
Wakati tulipigia mama yako simu, wewe uliambia nipigie mama yako simu. Mama yako alisema ako mbali hawezi kuja. Na akaniambia juu ni usiku yenye tutafanya ataambiwa mahali yako.
Yes. Mm.
Unaona?
Eh.
Na sasa kama unasema wewe uko na shamba tutaiona siku gani hiyo shamba watu wakuwa wakijua hiyo shamba ndio hii. Yenye unapeana.
Hata kama kesho ni sawa.
Mm.
Eh. Juu sasa hivi nikiangalia masaa ni late.
Mm.
Hata kesho ni tunaweza panga masaa. Tuende tuone hiyo shamba.
By the way, unajua watu hawajaona. Mimi nilitumia hii wakati nilikasirika niliambiwa na jirani, mimi nilienda nikatengenezewa na mganga wangu hii kifuli nikaambiwa mahali nitafungilia nifunge hivyo.
Eh.
Hakuna mwenye ataifungua hii kufuli.
Mm.
Na leo ndio nimetoanisha hiyo kitu bibi amejua venye nimefanya. Si ndio?
Eh.
Kesho akirudi arudie.
Si nimekwambia sitarudia.
Umesema hutarudia.
Mm.
Juu hakuna kitu mbaya kama mtu amependa mtu alafu unarudi unamfanyia hivyo. Nikumaliza ni kama nitakaa kwa nyumba siwezi toka nje, watu wakiniona wananicheka.
Si ndio mara ya kwanza na ya mwisho.
Na wewe utapita wapi ukienda kwa duka?
Lakini babe, sasa si wewe ndio ulileta makamera kwa nyumba, mbona ulileta kamera na tungesolve issue iishe mara moja?
Kamera nilikuja na mtu wa kamera ili hata mzazi wako nikimwambia naona hii kitu ni ukweli.
Sasa babe, akishwale si nilikwambia usiweke mum kwa hii story.
Unaona?
So ukiingisha wazazi nayo itakuwaje?
Unajua yule mtu wa kamera nimuita ni kukasirika juu yake sikufurahia. Kama mimi nilikuwa kazi nimekuja nimechoka. Nikifika nakuta maneno ndio hii imeendelea. Nikiangalia nakuta hakuna kenye umekosa. Nikiangalia kwa hii kabati kuna unga, kuna nini, hakuna kitu umekosa. Asubuhi nilikuwa nimekuachia pesa nikienda hiyo siku, si ndio?
Mm.
Kwanza nikakumbuka asubuhi venye ulinifurahisha nikitoka. Kumbe ulikuwa unanienjoy mimi nitoke niende alafu wewe huyu aingie.
Hapana babe.
Hmm?
Hapana.
Sio ni kumaanisha ni kama mlikuwa mmepanga, mimi natoka unanigeuzia.
Hapana babe.
Mimi nimesema niko na makosa, sitarudia. Lakini nimekwambia hii nitashoti hiyo nini?
Hmm.
Nitashoti mimi ni kwa shoti hiyo maneno siende mbele.
Tukatai,
Sitarudia mimi, sitarudia tena.
tutakataa hiyo maneno haitarudia.
Sitarudia.
Na hakuna kitu mbaya kama watu walikuwa wananipea heshima huko nje, venye nafanya kazi, wanarudi wananiona ndio kwa mtandao, ndio hiyo wanasema angalia ule venye atuambianga saa hii bibi yake amepatikana. Amekataa na mtu mwingine anamdanganya si mzee wako. Unaona hiyo ni kuaibisha mtu.
Mm.
Hata njia kwa kupita utapita wapi? Unaona hiyo kitu kama ndio itoka kwa roho itakaa sana. Na hiyo kidonda haishangi kwa roho ya mtu. Juu utakuwa unakasirika, unaanza unafikiria tu ukiwa kwa kazi, ule jirani amerudi kwa ameenda kwa nyumba yangu. Unaona?
Hakuna mtu mwenye.
Na sio nataka kupoesha hiyo roho yako. Eh? Mimi nakwambia niko mbaya ndio mimi za plot. Niko nayo. Twende kesho uone shamba ndio hii madocument niko nazo.
Utaenda kesho tu.
Tuandikiane.
Tunaenda kesho tuone.
Eh, tuone na tuandikiane.
Na tukiona, unajua hakuna mwenye asemangi ati anaweza kataa kuomba msamaha, lakini anasema kwamba msamaha, lakini bibi, hiyo kitu inaniuma na sino nitaianzia wapi na niimalizie wapi.
Babe, sasa si nimekwambia tu nisamehe. Sasa siwezi rudi hata nitakuwa mgeni wa nani sahi.
Hmm?
Nitakuwa mgeni wa nani sahi? Ni wewe napenda alafu ukiniacha mimi nitakaaje?
Si wewe ndio ulimwagia, ulipeana shamba yangu ukapea neighbor alime. Unaona hiyo ni mbaya, jirani ananiambia nikienda kuna mtu anaingianga. Huyu ni jirani ya ploti ya tatu hapa.
Si kila siku, si alikuja leo peke yake. Hata hivyo si nishasoma lesson yangu. Si ni mimi nimeachana na yeye juu siwezi ni wewe napenda.
Ni mimi unapenda lakini siku ingine usinifanyie. Unajua kufanyia mtu ni kama kuua mtu ukiwa uhai.
Siwezi, si nimekwambia unisamehe.
Hiyo ni kama kuua mtu juu. Sasa nikiangalia hata ile gharama iko kwa hii nyumba saa hii. Huyu jamaa nikisema ni hizi vitu ziko hapa aondoe. Anibaie vitu zingine mpya ya kwanza life ingine juu. Sasa hii ni kuonyesha watu wameona hizi ni kama amechavua. Unaona hiyo ni mbaya hiyo.
Mm.
Mimi naona hii vitu ziko kwa hii nyumba ni kama tutafanya hesabu na yeye. Wewe ukae chini uniambie hii gharama kama utatusort.
Eh, gharama kaa chini tuongee hiyo gharama. Mimi hiyo shamba I'm sure nitaiuza nikununulie kila kitu, vitu zako zote.
Unasema kweli wewe hiyo shamba una ukweli ni yako, nisipendi kuja ni ya mtu mwingine.
Iko ni yangu, iko title deed. Kwanza iko na title deed.
Unajua kesho utakuja na hiyo title deed tuione hapa.
Eh,
Usikuwe unaniuzia kitu ambaye haionekani.
iko.
Eh?
Iko na title deed.
Iko na title deed.
Eh.
Isikuje ipatikane hiyo kitu haieleweki.
Juu zake unifunge, mimi afadhali nijiokoe. Mtu anajiokoanga na mali yake. Mimi acha nijiokoe, juu sitaki unifunge. Juu yenyewe naona makosa iliingia. Eh.
Makosa imeingia.
Sasa imeingia na inafaa tuitatue juu hakuna vingine.
Sijamalizana juu kwanza naendelea kuongea hapo nione kama nichukue kitu. Kuna kitu naangalia juu ningependa tuandikanie hiyo kitu juu mimi sielewi hiyo vitu unaniambia.
Mm.
Unionyeshe venye utaamua hiyo kitu. Juu siku ingine naona hapo ni kama utani kwa umeniangusha kabisa.
Sitarudia.
Natafuta sioni, sijui nimeiweka wapi. Juu hakuna kitu mbaya saa hii nimekusamea.
Eh. Eh.
Utoke uende. Uende ukaekae unanibaki na bibi. Tena hata tukirudi na bibi saa hii mimi naona ni kama tutakuwa tunalala pamoja bibi. Ni kama utakuwa unalala peke yako, mimi nalala kando. Kwanza hiyo jambo kwanza inakaa imetoka kwa roho.
Baby, sasa mbona hutaki kunielewa? Si nimekwambia unisikize tu unisamehe.
Hmm?
Nisamehe basi.
Sasa hii msamaha utaomba aje na uniombe msamaha vizuri? Sasa ukiniambia hivyo na uombi msamaha venye inastahili. Si mimi nasikia hiyo kitu inaniuma haki.
Hapana, si nimekuambia unisamehe sasa mimi nitaenda kwa nani saa hii? Nitaishi aje?
Sasa hiyo kitu haki. Wacha tuseme kama kuna msamaha itakuwa, takaa chini mimi na wewe, huyu akiondoka uniambie. Uniassume mambo mawili matatu. Yenye naweza fanya roho yangu irudi chini. Juu sasa hii nikiwachilia huyu aende, hiyo jambo itakuwa imeniudhi haki na wewe ukitoka hapa uende useme ati umeenda sasa umeona mjinga umedanganya umeenda. Si uniachia unipe nchi zako siko hapa. Mama yako namjua, tuliongea naye na simu.
Eh, eh,
Na kaniambia mpaka nyumbani.
eh.
Kama hutakuja, nakuja na askari mpaka kwa nyumbani.
Na mimi sitakubali hiyo maneno iende mbele.
Juu samba ya mtu si ya kuchezewa.
Sio kuchezea lakini
Bibi ya mtu na inakuanga kifo. Mimi kama niko wengine unaona saa hii ungetoka hapa ningeweka kichwa chini.
kifo. Ningekuwa ni siko. Wewe naniua.
Ningekuua. Ni venye mimi najua Mungu ningekuua.
Nisamehe tu. Na vile tumeongea nitatimiza.
Ningekuua ni venye najua Mungu ningesema hata ukufe wewe uishe kabisa juu sasa hapo ni kunitia aibu.
Nitatimiza. Nitatimiza haki. Nisamehe tu, nitatimiza.
Hiyo ni aibu na sioni hiyo aibu wake imenifanya aibu makosa.
Nitatimiza.
Sasa nini ulifanya hivyo ukakosea mtu wake kusema kweli?
Ni shetani aliingia tu. Sijui hata mimi najihurumia tu haki. Sikuwa najua kama nitafanya hivyo.
Sasa shetani umefanyia mtu aibu, bibi ya mtu umekosea.
Siaingilia aje.
Siku ingine sijui hii maneno wake imenifanyia mbaya.
Mimi sitarudia.
Saa hiyo wazazi wangu wako mbali, saa hii ningewaita wangekuwa kwa hii kikao venye wako mbali na sitaki saa hii hiyo kitu wakiona ni kama watakuwa hata hao wananicheka, wananipigia simu wananiuliza hiyo maneno imeenda aje tangu hiyo siku. Juzi nimepigiwa simu nyumbani. Naambiwa nifukuze bibi yangu aende. Hawamtambui tena. Si unaona hii ni kumharibia, nikikuharibia nikupea huyo bibi hutaweza kukaa na yeye. Ama nikupee uishi na yeye.
Hapana, usinipe. Usinipe ni wako. Usinipe, nisamehe tu. Ni wako.
Jinasa nikakwambia utoke uende na yeye ukae na yeye.
Hapana.
Sasa babe, surely unanipiaje mtu mwenye hata simpendi?
Hapana.
Mimi simjui, simtambui.
Hapana, ni wako. Ni wako.
Simtaki.
Na mimi sitarudia tena. Hata nasikia kulia machozi juu hata.
Haki. Haki, wacha nikwambie kitu moja. Dunia yote inakuona. Siku ya pili ukidanganya urudi kwa boma yangu ufanye hivyo. Mimi nakuacha mkufe mkiwa wawili. Afadhali nifungwe na wewe ukuwe maiti mkiwa wawili. Nitaenda mbali ya mtu nitafuta mtu nipata.
Sitakubali. Sitakubali.
Juu hata simu nikipigiwa sitakuja. Umeelewana?
Eh, tumeelewana.
Nikipigiwa simu round nyingine sitafanya nini?
Utakuja.
Sitakuja. Mimi nitakuacha wewe uage na usaulike.
Na mimi sitakubali tena.
Ha? Utakubali tena.
Sitakubali.
Hiyo aibu haitaendelea tena kuonekana hapa.
Haitaendelea tena. Mkono juu haitaendelea tena.
Ni sasa utanifanya nihame niende place nyingine.
Nisamehe tu.
Mbali watu hawezi elewa juu sasa mahali mimi nakaa kwa kutoka ni shida. Watu wananiona wananicheka. Hata saa zingine wangoja ifike jioni ndio utokezee uende mtaani. Huwezi toka saa hii ama utoke asubuhi mapema kama watu wakuoni. Kurudi ni jioni usiku. Hata huyu saa hii ni ngumu, hawezi toka hapo nje. Kuenda ni ngumu. Umesema tukuachilie.
Eh, niachilieni.
Uende.
Eh, na kesho mimi nakuja, twende uone hiyo shamba, tuandikanie, mimi nikulipe nisamehe tu.
Najua ukikataa hiyo kitu iko kwa mingi ya watu wanaiona. Ukikataa na kuchukua mahali huko tuwezi nificha.
Eh,
Nitakuchukua na nikikuchukua nikumalizana na wewe.
eh.
Na itakuwa vizuri.
Na mimi sitakubali kujificha. Mimi nitajilete mimi mwenyewe.
Hiyo kitu imeniuma. Kwanza nitaona ni kama nitakutoa uende nibaki na bibi yangu. Tukiongea na yeye nijue venye nitasort hiyo maneno.
Eh.
Ambua amka. Kwanza tutoke sisi. Nihakikishe umetoka umeenda.
Eh.
Sasa kama venye mumeona huyu jamaa ameniambia nimsamehe nibaki na bibi yangu nikiongea na yeye. Na wewe kama hutachange, mimi naona ni kama nitakuja kutokosana na wewe kabisa. Ni kweli?
Eh, babe, lakini si nimekwambia tu unisamehe.
Nikusamehe. Nitafikiria hiyo maneno kwanza, wacha nifikirie. Sikii nikiridhika nasikia kutoka niende tu.